Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abuu Imran Online TV, habari za muda huu? Alhamdulillahi ala kulli hal, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, lakini pia tumtakie sana rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kuweza kupeana ama tunaendeleza tena zile darsa zetu ama vipindi vyetu kama ilivyo ada na ilivyo kawaida. Na leo katika kipindi chetu hiki ama katika video hii ama katika mwendelezo huu tutazungumzia ashalu tariqun likashfi ani sihri lan tahtaju siwa kubun min alma, njia rahisi kabisa ya kutambua kama wewe una uchawi katika kiwiliwili chako. Hautahitaji kitu chochote isipokuwa glasi ya maji tu. Glasi ya maji itakwenda kukujulisha wewe kama umerogwa katika kiwiliwili chako ama la. Glasi ya maji tu. Twende pamoja na mimi, namna gani utajua hiyo glasi ya maji inaweza kufanya kazi vipi katika kukujulisha wewe kama una tatizo la sihiri katika kiwiliwili chako. Twende pamoja na mimi mpaka mwisho ili uweze kujua. Tayib. Naam, kitu cha kwanza utakachokifanya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utaandaa glasi yako ya maji safi. Baada ya kuiandaa hiyo glasi ya maji safi, taqra'u suratil Fatiha ala kubin min alma, utasoma suratil Fatiha ndani ya yale maji, yani utasoma suratil Fatiha katika glasi lile la maji, na wakati unasoma utasogezeshea kidogo namna hii, wakati unasoma utaisogelezeshea ile glasi namna hii, ili ile hewa unaposoma ile suratul Fatiha iwe inaingia ndani ya yale maji. Utasoma mara saba suratul Fatiha, bi maana alhamdu. Kisha baada ya hapo, thumma taqra'u aya, kisha utasoma aya hii ndani ya Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Aya hii pia utaisoma mara saba. Aya yenyewe hii utaisoma mara saba. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Utaisoma hii pia mara saba wakati umeshika glasi yako ya maji katika mkono wako na huku unasomea kwa ukaribu kabisa. Naam, kisha baada ya hapo thumma taqra'u bismillahi alwahid alahad alfaradu samad, kisha utasoma maneno haya bismillahi alwahid alahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utasoma maneno haya. Baada ya kumaliza kusoma maneno haya, kisha utasema maneno yafuatayo: saaltuka ya hadha jasad, saaltuka ya hadha jasad an tudhhira ma fika min as-sihr wa an tukhrijuhu min makhraji mu'tad wa an tukhrijahu min makhraji mu'tad fi hali siha wal i'tiyad, fi hali siha wal i'tiyad. Utasema maneno haya kadhalika. Kisha thumma taqra'u salatu ala nabi sab'a marrat, kisha utasoma swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara saba ukiwa umeshika glasi yako vile vile. Utasoma salatu ala nabi fi ayi sigha, kwa namna yote ile. Salatu ala nabi imekuja kwa njia tofauti tofauti, yoyote utakayotumia itafaa. Ukitumia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad inafaa, ukitumia ile Ibrahimia inafaa, yoyote utakayotumia utaisoma hiyo mara saba, salatu ala nabi mara saba. Kisha baada ya hapo tamma al-ilaj, tiba yetu inakuwa imeshakamilika hapo. Cha kufanya thumma tashrabu dhalika alma, yale maji sasa, baada ya kumaliza kusomea hizo aya na taratibu hizo zote, Utayanywa yale maji. Thumma tashrabu dhalika alma, kisha utayanywa yale maji ala thalathi marrat, utakunywa kwa mafundo matatu, utakunywa kwa awamu tatu, yawe yameisha isha katika ile glasi. Yani utakunywa mara ya kwanza, maana labda utakunywa robo, alafu utakunywa nusu, alafu baadaye utamalizia yale maji. Uyanywe kwa mfumo wa mara tatu, yawe yameisha isha katika ile glasi. Baada ya hapo, thumma baada dhalik intadhir 10 daqaiq, baada ya kuyanywa yale maji subiria dakika 10 tu. Ndani ya hizo dakika 10, ndugu yangu, satashhuru bihali na ajiba, utahisi hali ya ajabu katika kiwiliwili chako. Kama wewe utakuwa umerogwa au una sihiri katika kiwiliwili chako, basi utahisi hali ya ajabu kabisa, na wakati mwingine utahisi ila qada'il haja, utahisi kwenda kukidhi haja. Wa illa, na kama hujahisi chochote katika hizo, basi falam annaka lasta mashurun, wewe huna uchawi katika kiwiliwili chako. Ukisha yanywa haya maji, kama wewe umefanywa sihiri katika kiwiliwili chako, basi wallahi utapata tabu sana. Utaona vitu vinazunguka katika kiwiliwili, utaona tumbo linavuruga, na wakati mwingine utaenda haja bila kupenda. Lakini ukiona umekunywa maji hakuna chochote unachohisi, mwili upo shwari, anta lasta mashur, wewe hujarogwa. Wapendwa watazamaji, haya ndiyo niliyokuandalieni ndani ya maudhui hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii ni njia mujarabu sana, haina haja kwenda kwa waganga, nitizamie, sijui nifanyie hivi. La, tumia njia hii wewe mwenyewe. Unaweza kuitumia nyumbani kwako, unaweza kuwatumia kwa watoto wako, ndugu zako, wadogo zako, wazazi wako. Unatumia njia hii, basi wallahi utaona maajabu makubwa kabisa. Shukran, fajazakumullahu khaira, wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Tukutane tena katika halaka nyingine au katika maudhui nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jazakumullahu khair.